Karibu katika chaneli yetu ya Mautundu Online, na kama bado hujasubscribe kwenye chaneli hii, subscribe chini ya video hii na kisha gusa alama ya kengele, na utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wa Mautundu Online na hautopitwa na habari zetu za ukweli na uhakika zinazotrendi katika mitandao ya kijamii na mataifa mbalimbali. Zari the Boss Lady aamua kumjibu Diamond Platnumz baada ya kufunguka waziwazi katika mitandao ya kijamii na kusema kwamba anahitaji kuwakusanya watoto wake wote katika jumba moja ambao watoto hao watakuwa chini ya uangalizi wa mke wake ambaye ni Zuchu. Kitendo hiki kimeweza kumfanya Zari the Boss Lady aweze kuposti picha ya familia yake akionyesha jumla ya watoto walioko nao ni watano, na akajaribu kuspecify na kusema kwamba watoto hawa wameweza kupishana kwa umri kadhaa, na ameweza kuposti kuanzia mtoto wa kwanza mpaka mtoto wa mwisho ambaye ni Nillan, na alisema kwamba hajaafiki kitendo cha Diamond Platnumz kuchukua watoto wake licha ya watoto ambao wa Diamond Platnumz kwa Zari Hassan ni watoto wawili ambao ni Tiffah na Nillan, na amekanusha na kusema kwamba watoto hao hawataweza kuchukuliwa na kwenda kukaa na mama mwingine kwa sababu anaamini malezi aliyowalea watoto wake ni tofauti na malezi ambao watakayolelewa na mzazi mwingine. Hususan amedai kwamba watoto hao wataendelea kuwa chini ya uangalizi wake na pale watakapohitajika katika familia ya Diamond Platnumz yuko radhi kuwalipia usafiri wa aina yoyote ili waweze kujumuika katika familia hiyo na sio vinginevyo kwamba watoto hao waweze kukaa moja kwa moja katika familia ya Diamond Platnumz. Zari the Boss Lady amekataa na kusema kwamba hawezi kuwatoa watoto wake sadaka na kwenda kulelewa na mwanamke mwingine licha ya yeye yuko hai. Kitendo hiki ameweza kukikanusha na kusema kwamba Diamond Platnumz hataweza kuwachukua watoto hawa, la sivyo aje na barua ambayo inamuonyesha kwamba yeye ndo mmiliki wa hawa watoto, na amemwambia kwamba Diamond Platnumz watoto hawa wakikubali kuja kukaa na Zuchu wao binafsi atawaruhusu, na sio kwamba wewe uwatake. Wao wakiridhia kumove kutoka South Africa kuja Dar es Salaam na kufanya ni makazi yao ya kudumu, yeye hana shida, ila sio kwamba Diamond Platnumz atumie sauti yake ya mabavu kwa kusema kwamba yeye ni mzazi wa watoto hawa, ni lazima waishi upande wake. Tuachie maoni yako ndani ya comment section, na vile vile usisahau kusubscribe katika chaneli hii.